Ya rasmi hii leo tunamtambulisha kiungo mkabaji mpya ndani ya Simba Sports Club, mnyama mpya, familia mpya ya Simba Sports Club, mashine ya kazi kweli kweli, jitu haswa haswa, mwamba mno, mashine ya kusaga na kukoboa. Mimi tangu nimeanza kazi ya usemaji Simba Sports Club nikiri kwamba sijawahi kuona tukimiliki mchezaji wa sampuli kama hiyo. Ni mashine ya maana vibaya mno, ni mwamba kweli kweli, ni jitu vibaya mno. Vita yake ya kumsajili dirisha hili dogo la usajili ilikuwa ni vita kubwa vibaya mno. Tumetumia hela nyingi mno kumshawishi hiyo mashine kutua Simba Sports Club. Ndugu zanguni, niseme tu kwamba hii ni mashine ambayo haijawahi kukanyaga katika ardhi ya Tanzania tangu tumeanza kusajili hiyo mashine. Ni mwamba vibaya mno. Huyu ndio ule mtu ambaye niliwaambia akikanyaga tu mguu wake uwanja wa Julius Nyerere pale, bwawa la Mtera linajaa maji ghafla. Wow! Babacar Sarr, mashine tumetoa US Monastir ya Tunisia. Tumenyang'anyana vibaya mno na wa Tunisia, tumepambana vibaya mno na hatimaye kijana Babacar Sarr, na ni bado mdogo, tumemchukua kijana kwa mkataba wa miaka miwili. Moja kati ya eneo ambalo Simba Sports Club lilikuwa linasuasua kwa muda mrefu mno. Tangu ameondoka James Kotei, tangu ameondoka Fraga, tumekuwa tukihangaika sana katika eneo hilo. Tangu ameondoka Tadeo Lwanga, eneo hilo limekuwa likitupa taabu kweli kweli. Lakini rasmi hii leo tumepata mwarobaini wake, tumepata suluhu yake. Mashine ya maana vibaya mno imetua Simba Sports Club. Babacar Sarr anakuja kukata umeme. Sasa just imagine hii Simba ninayozungumzia hapa. Hiyo Simba kwenye eneo la kiungo lina Babacar Sarr. Na mtu akishaitwa Sarr, huyo mtu jue ni hatari, kwa sababu hayo ni majina ya boli. Kule Afrika ya West Africa kule Afrika Magharibi, kuna majina ukisikia tunajua hilo jina la mtu wa boli, ili jina la mchungaji. Ukisikia Mamadu, unajua hilo jina la kazi. Ukisikia Sarr, hilo jina la kazi. Ukisikia Dieng, hilo jina la kazi. Ukisikia Mane, hilo jina la kazi. Sisi tuna Sarr, jina la kazi.
Mamadu kumbe pia naye yumo eh?
Ni mtu wa sasa, sio yule waliyemfichaga mpaka leo hatujui yuko wapi. Hiyo ninayemzungumzia mimi Sarr ni mtu kazi kweli kweli. Sasa hii Simba ninayozungumzia hapa kuanzia sasa, kwenye eneo la kiungo kuna Babacar Sarr, sio Abubakar, Babacar. Babacar.
Ile harusi unaitoa.
Babacar. Yaani Babacar Sarr ni mashine vibaya mno. Siku moja nikiwaletea mwahoji, mic ambayo itakuwa na betri low inazima hapo hapo. Yes. Namna ambavyo huyo mtu anatisha vibaya mno. Sasa hii Simba ninayozungumzia hapa pembezoni mwa bahari ya Hindi ina Babacar Sarr. Alafu juu ya Babacar Sarr anakaa Sadio Kanouté. Pembeni ya Sadio Kanouté anakaa Fabrice Luamba Ngoma. Pembeni ya Fabrice Luamba Ngoma juu yake hapa anakaa Muzamiru Yasin Konate. Haki ya Mungu, yes, tushachukua World Cup.
Sasa subiri kidogo. Wadau wanajiuliza Babacar anaonekana kuna picha nyingi sana anamkaba Cristiano Ronaldo mpaka Ronaldo akaamua kumpa mkono. Kwa performance ile kweli anaweza kuja kucheza hapa kwetu hapa?
Hiyo ndio mechi ambayo Ronaldo aliomba sabu mwenyewe baada ya kukabwa na Babacar Sarr. Akamwambia mwalimu wake, huyu ataniua, inatosha sasa, kazi na umri, naomba nitolewe. Mwalimu akamwambia wewe jitahidi kidogo tu, hatuwezi kukutoa. Hiyo Babacar Sarr ni mashine ya hatari mno. Niwaambie, na sio porojo. Niwaambie tu wana Simba kwamba sasa umefika muda wa kunenepa. Hiyo mashine ambayo inakuja. Kwa wale watu ambao wanafahamu mpira, wanajua mpira, wanafuatilia mpira, Babacar Sarr ni usajili mkubwa vibaya mno kuwahi kufanyika Simba Sports Club. Ni mashine ya hatari kweli kweli. Ni mtu ambaye akija kusimama kwenye eneo la katikati pale, akisaidiana na Sadio Kanouté, akisaidiana na Fabrice Ngoma pamoja na Muzamir Yasin, I say nyuma yake hapa anakaa Babaka. Yule ni kiungo wa ukabaji. Eneo lake anakaa mbele kidogo ya ukuta wa Yeriko na ngome kongwe. Yeye ndo anakaa pale mbele yake kwa ajili anachukua mali, anaangalia mbele na alafu ni mchezeshaji. Yani sio kiungo wa kizamani wa rafurafu tu. Ni kiungo ambaye ana uwezo na yeye ni kiungo pase mkabaji. Unajua Kanouté ni mkabaji, ni box to box, na kuna muda mwingine sasa hivi kama mmemfuatilia anacheza mpaka namba 10 nyuma striker. Vivyo hivyo kwa Fabrice Luamba Ngoma, anacheza mkabaji, lakini kuna wakati namba 8 na kuna wakati anacheza kama namba 10. Sasa hii Babacar Sarr kazi yake itakuwa ni moja tu, ni kukata umeme pale chini. Ni mashine vibaya mno. Na hapa napozungumza na nyinyi, Babacar Sarr ameshakanyaga ardhi ya Tanzania. Yaani muda huu anavuta hewa moja na sisi katika ardhi ya Tanzania. Na ni mashine ya muda si mrefu anatua visiwani Zanzibar.
Tutarajie kumuona katika mchezo wa robo finali.
Tutaangalia sisi. Tutaangalia sisi tufanyaje? Tutumie gobole kuua nzi ama tufanyaje? Lakini mashine as we speak right now, mashine iko ardhi ya Tanzania, imeshakula kandarasi. Alafu ni umri mdogo mno.
Miaka mingapi?
Kijana mdogo mno.
Ahmed, usajili huu ni alamu gani kwa wapinzani wenu?
Mpinzani wetu nani sasa? Usajili huu sisi tunaufanya kwa ajili ya kuitafuta nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Acheni niwaibie siri moja. Juzi baada ya kumnyoa Singida, nikamkuta mwalimu Benchikha. Mechi ya kwanza baada ya kumfunga JKU kwenye interview akasema sijafurahi. Sasa ile mechi ya Singida nikamuuliza leo utakuwa umefurahi eh? Kwa Kiingereza.
Kiarabu.
You happy now? Wallahi jibu la kweli ile. Akanijibu sitafurahi. Ilijibu hata mimi kwa kweli lilinichanganya vibaya mno. Sitafurahi mpaka nitakapochukua Champions League.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.